Kwa majina naitwa Frida Namayo Osiako, nikiwa sister yake aliyekufa ambapo anaitwa Alice Nyongesa Osiako. Sister yangu nilimpenda sana, na kulingana na hii mambo wanaongea kwamba maneno ya Mackenzie, tulikuwa tunaona vitu tofauti tofauti ambapo alikuwa akifanya. Anakataza watoto wasiende kusoma, anakataza watoto wasiende hospitalini, ambapo ni vitu ya kutatanisha sana, na ukisema anakuingiza kwa Biblia. But kwa hayo yote tulikuwa tunamwangalia sana, tunamkataza hizo vitu, lakini hasikii. Mpaka ikafika time, ikafika wakati akatoka na akapotea. Hiyo wakati tulimtafuta sana, tulimtafuta sana dunia hii yote, lakini hatukuwezewa. But imefika siku yenye tulisikia hii maneno ya Shakahola vile ilitokea, tukaenda tukafanya DNA hapo Malindi, ambapo tuliambiwa tufanye DNA na tukafanya DNA na tukaambiwa turudi nyumbani tuachie serikali kazi yake. Ukweli tumerudi, tumekaa mwaka mzima ambapo tumeitwa DNA imetokea, twende tuangalie kama ni watu wetu ama hapana. Ukweli tulitoka hapa na shemeji yangu tukaenda tukadhibitisha kweli, tukapata ni watu wetu, na wakatuambia turudi tutengeneze matanga, mazishi. Ukweli tumetengeneza mazishi na tumerudi huko tukapewa mili. Hali ilikuwa ngumu, ni ngumu sana because mtu ambaye umependa kukutokea na aende apotee kabisa, unaona ni ngumu kabisa. Lakini kwa yote tulijivumilia, tulijivumilia sana mpaka wakati huu vile tumempata. Mimi naweza ambia wamama wenzangu, wamama ndio wanakuanga na roho kidogo, yani roho ya haraka kusikiza. Nataka niwaambie wamama, tafadhali, kanisa zimekuja hii dunia na ni kanisa za kutatanisha sana na zinatafuta sisi wamama. Mumama, kama uko na shida kwa nyumba, usione kwamba hiyo shida haiwezi isha. Shida inaweza isha. Unaweza pata hauna chumvi, mnakorofishana na mzee wako, hana pesa, unataka. Lakini ukisikia kwamba kuna kanisa mahali ambapo inapika chakula pale na nyama unakula, inapatiana soda unakunywa, saa zile ya kwenda nyumbani unapewa pesa, chunga sana. Wamama mnisikie, nimepoteza mtu wa maana sana kwa sababu ya hizo makanisa za uongo. Tafadhalini wamama mnisikie. Hizi makanisa wachaneni nazo, wachaneni kabisa nazo, mtapoteza familia zenu. Kwa mheshimiwa wangu Tindi Mwale, mahali huko kokote, nakushukuru, nakushukuru tu sana. Mimi kama sister yake msichana singeweza hiyo mzigo, lakini vile ulisikia ripoti yetu, umesimama na mimi, umeleta masanduku hapa, masanduku 4, Tindi Mwale ndiye amenunua na akatuletea hema na viti 100 na hema 2 na viti 100. Tindi Mwale mahali huko kokote, nakushukuru, nakushukuru sana, na chochote ambacho unahitaji acha Mungu tu akupe, akupatie. Na watu wa Butere munisikize vizuri sana, mumepata mheshimiwa ambaye ni mheshimiwa anafikia mtu wa chini. Tafadhali wananchi wa Butere, patieni Tindi Mwale kura akaweze kuwafanyia kazi. Mkipata mheshimiwa mwenye anafika chini, msimdharau. Tindi Mwale anafanya kazi mzuri. Mimi niko na mheshimiwa huko, lakini afanyangi kazi kama hii. Kama mwezi mpatia kura, mimi ndamchukua nimpeleke huko kwangu na nimpe kura akuwe mheshimiwa wangu.
Kwa majina mimi ni Philip Martini Juma, mimi ni mjomba yake George Keya. Mimi ni mjomba wa George Keya ambaye amepoteza familia yake huko Shakahola. Na kabla ya hayo, huyu msichana alianza kusumbua kijana, akaja akaniambia, mjomba, Bibi yangu ananisumbua na ameingia kanisa ambayo inampoteza. Nikajaribu kuongea hata na msichana, nikamwambia hiyo kanisa ni mbaya, sababu kanisa ambayo watu hawatibiwi, watoto hawawezi kwenda shule, watoto wakigonjeka ati anawafungia tu kwa nyumba. Nikajaribu kuongelesha msichana mara kadhaa, nikamwambia hiyo sio dini ambayo unastahili kuambatana nayo. Msichana aliniambia kwamba hakuna kanisa ambayo ilikuwa mbinguni, kwa hivyo yeye mbinguni hakuna tiba, mbinguni ni maombi tu. Kwa hivyo yeye anaona ako sawa. Tulizidi kumwongelesha mpaka hadi alipotoka na watoto akapotea. Tukajaribu kutafuta tukashindwa, kijana akatafuta akashindwa. Hapo ndipo tukakaa tukanyamaza kidogo, tukaanza kusikia hiyo habari za Shakahola. Hapo ndio kijana na shemeji yake walijitoa na wakaenda wakafanyiwa sample, wakachukuliwa sample zao na wakaambiwa wasubiri hadi walipoitwa. Hapo ndipo yote imetokea. Kwa hivyo mimi nawashauri walimwengu wote, tafadhali, ukiona mtu akiingia kanisa, sio kanisa zote ambazo ni mzuri. Kuna kanisa zingine ni devil worshippers, kuna kanisa zingine za kuangamiza wananchi. Kwa hivyo mjihadhari sana wamama, haswa sana wamama ndio wanapenda kuwa rahisi na kuhadaiwa na matapeli. Huyo mtu wa Shakahola Mackenzie ni tapeli mkubwa ambaye alikuja kumaliza ulimwengu. Kwa hivyo mimi naomba hata kama ni Mungu penye alipo akamchape makofi hata akazirai. Tafadhali nahisi kwamba tafadhali, kama ingelikuwa na uwezo wangu ama naomba serikali haki iweze kutendeka kwa wale wapoteza wapendwa wao kama sisi, na waweze kuwa compensated, na Mackenzie achukuliwe hatua kali ambayo inastahili tabia zake hizo.